Kuku Uchumi ambao umekuwa mkiendelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia mtandao, nina imani kwamba mnayo furaha kuwa sehemu ya watu wetu ambao tumekuwa tukiwaandalia masomo mazuri. Leo hii nataka nielezee banda ambalo linaweza likawa ndani ya nyumba, yaani ukawa na nyumba yako lakini ndani ukaweka banda. Na lengo kubwa ni kwa namna gani unaweza ukaweka kuku wengi ndani ya sehemu ndogo ambayo ungeweka kuku wachache. Sasa hapa hili ni banda ambalo limetengenezwa kwa mbao, limetengenezwa kwa nyavu na material tofauti tofauti kama unavyoweza kuliona. Sasa ukiangalia hapa juu, hii ni sehemu ambayo kuna kuku wanakaa, lakini pia hapa chini kuna kuku ambao wanakaa. Na hivi ni design ya mfumo wa viota ambao vitakuja kudesigniwa baadaye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakianza kutaga itakuwaje. Lakini nataka nikielezee ni kitu gani. Banda kama hili ni zuri kwa sababu una uwezo wa kuhudumia. Hii ni sehemu ya mlango, unaweza kuhudumia ukaingia kama ni kwenye banda lako, ukafanya huduma, ukawekea chakula. Ukishamaliza kuwekea chakula kuku. Okay, kama unavyoweza kuona, huu ni mlango ambao unatuwezesha tuweze kwenda kuhudumia. Lakini pia ukiangalia, kabla hujaenda mbali sana, hapa pia pana mlango mwingine. Hapa kuna mlango mwingine tena. Na faida kubwa ya milango kuwa karibu karibu ni kwamba naweza nikatoa huduma hapa. Kwa mfano, nikasogea, sogeza kama. Nikasogea, nikalisha kuku wangu kama unavyoweza kuona, kuku akasogea wakala. Lakini pia bila kuteseka au kuingia kwenye banda, pia nikaweza kulisha wengine kwa kufungua mlango ambao uko karibu. Haya ni maji nikayasogeza, na hii ni sehemu ya, haya ni maji nikayasogeza, na hili ni nikalisha pia kama unavyoweza kuona. Haya, lakini pia nikarudisha mlango wangu. Sijaenda mbali zaidi, pia nakutana na mlango mwingine tena. Nakutana na mlango mwingine, labda kama ni maji nikayasogeza, kuku akapata maji. Na hapo tena sijaenda, nikienda kwenye kona nakutana na mlango mwingine ambao na wenyewe chombo chake kipo karibu, pia na penyewe nikaweza kuwekea chakula. Sasa kitu gani ambacho nataka ujifunze kupitia banda hili la juu? Sijatumia nguvu kubwa kufanya huduma kiasi ambacho labda mtu anaweza kajenga banda kama hili, lakini likawa ni banda ambalo kila akitaka kufanya huduma yoyote huko ndani lazima aingie, kila akitaka kufanya ni huduma ya chakula, ni huduma ya maji, lazima aingie. Japo sasa una uwezo wa kutaka kama ni kitu kiko mbali, unaweza kutumia ngazi. Unaweza kutumia ngazi, labda kwa mfano naweka tu ngazi yangu, na hii ngazi ni imara kiasi ambacho haiwezi kumwangusha mtu yoyote kwenye kutoa huduma. Nitafungua mlango wangu, nikifungua mlango, ngazi inanisaidia kufanya ile huduma ambayo ni ya lazima sana, labda kwenda mbali na banda. Nitapanda, basi naweza nikatoa huduma yangu bila kuteseka au bila kupata shida yoyote. Sasa ni kitu gani ambacho au ni faida gani kubwa kwenye hili banda? Faida kubwa ni kwamba tuna uwezo wa kutengeneza mabanda mengi ndani ya hii nyumba na tukaweka kuku wengi, tofauti na ambapo tungeweka kuku wote wajae kwenye hili jengo, maana kuku wangekuwa wachache. Lakini huku ndani tunaweza kutenga store, tukaweka sehemu ambayo tunaweza kuweka vitu vingine na bado maisha yakaendelea. Kwa hiyo nimesema nikupitishe katika hili. Lakini kitu kingine ambacho nataka uweze kuona ni kwamba hawa kuku kama mnavyoweza kuona wamekaa juu ya wavu. Wamekaa juu ya wavu na ni imara kabisa. Kuna mbao unaweza kaingia huko ndani kama kuna sababu ya kuingia, lakini wakijisaidia kinyesi chao kinaanguka hapa chini. Kinyesi chao kikianguka hapa chini, unachotaka kukifanya ni kufagia. Kufagia. Na ni mfumo ambao unazuia magonjwa mara kwa mara, kwa sababu mrundikano wa kinyesi pia kwenye banda sio mzuri, kwa sababu unapelekea magonjwa mengi kama typhoid, kama kuhara damu, kama coccidiosis na mambo mengine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kinyesi kikianguka, kazi yako asubuhi ukija, kikianguka kinyesi asubuhi, kazi yako ukija Basi ni kuhakikisha kwamba unafagia, ni kuhakikisha unakusanya. Ukishakusanya basi utazoa, utahifadhi mahali fulani, basi tayari banda lako linakuwa liko safi, hakuna mrundikano wa harufu, lakini pia hakuna yale madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwa kukula kinyesi, kwa sababu kinyesi kuku wakishajisaidia kinaanguka chini. Ninaamini umejifunza kitu hata kwa somo letu fupi la leo au kupitia banda hili. Lakini zaidi tunaweza tukazungumza na mzoefu ambaye amekuwa akihudumia kuku kupitia banda hili, naye tupe uzoefu wake kidogo kuhusiana na banda hili. Karibu sana.
Hapa mara kwa mara unakuta nakuja naanza kuhudumia kuku, naanza kufanya usafi, nafungua, naondoa mabanda yote, naondoa vile ambavyo wamemaliza kula vya vyombo vyao vizuri, na viweka chini. Nikishaviweka chini vyote nachukua, naosha, naviweka chini na maji naondoa yote, naweka chini. Kinachoendelea ndugu mtazamaji, naanza kufanya usafi, nikiondoa uchafu, nakusanya uchafu wote, nauondoa vizuri kabisa, nahakikisha kabisa usafi unafanya vizuri, naondoa, naweka sehemu husika. Nikimaliza naanza kuosha vyombo vyangu vizuri na chakula naanza kuwawekea. Baadaye naanza kuwalisha, kuwawekea chakula. Shaweza kuwawekea chakula na naanza na hawa huko juu. Ndugu mtazamaji, unaona wanapokimbilia. Kwa hiyo unahakikisha vyombo vyote vinajaa chakula na kuweka sehemu husika, wote waweze kupata kula chakula vizuri. Pia nachukua na maji yangu vizuri, nimeshayaandaa, nawawekea wote, watakuwa wanakunywa maji. Wakila chakula huku, wakimaliza watasikia kiu, baadaye wataenda kunywa maji. Kazi yangu itakuwa imeisha kwa siku hii ya leo.
Tunaweza kuona sasa namna gani ambavyo anafanya huduma zake kupitia banda hili. Na labda tuambie ni changamoto gani anakutana nayo akiwa anafanya huduma kupitia banda hili. Karibu.
Changamoto ambazo unakutana nazo, unakuta kama kuku wameshindwa kutumia, unaweza kuangalia kuku kama wana shida yoyote nini, unaweza ukawapa huduma mbalimbali kama kuwapa dawa na kama unamwangalia kama kuku wote wameanza kula chakula, ndio unaanza kukuta kama wote, unahakikisha kama wote wanakula chakula vizuri, wote wameenea kwenye haya mabanda yao, kwenye hicho chombo chao. Kama wengine bado hawajaenea, unawaondoa, unawaweka sehemu nyingine kama tofauti, ambao kama wanaumwa unaweza ukaondoa pia, ukawatenga sehemu ambayo nimechagua sehemu fulani ambayo naweza nikawaweka, kama hapa sehemu chumba kidogo nimekitenga kwa ajili ya kuweka ambao ni wanaumwa. Kwa hiyo unaweza ukaweka hapo, ukawahudumia chakula chao peke yao, wanakula. Baadaye utakuwa unaendelea kuangalia kwa taratibu hadi wanakaa sawa.
Ni ushauri gani ungependa kuambia watu wengine wanaofuga kuku?
Napenda kuwashauri kwamba wajifunze, kila wapende mara kwa mara kujifunza, kwa Sababu kujifunza kunatokana na jinsi wewe unavyotaka, kwamba unataka maendeleo, na washauri kwamba wale wote wanaofuga wajitahidi wawe wapende kwanza kufuga, wawe na uelewa wa kufuga. Unapokuwa na uelewa wa kufuga, hatimaye utapata kile ambacho kusudio la kwako ulilokusudia kupata faida na wala sio hasara.
Ninaamini umejifunza mambo kadha wa kadha ambayo yatakusaidia. Kikubwa Kuku Uchumi ambacho tunakitaka na tunapenda watu wengi waelewe ni kwamba ufugaji ni ajira, na ili uwe mfugaji ni ajira lazima ujifunze mambo mengi na mambo tofauti tofauti. Kwa sababu umekuwa ni mtu unayependa kufuatilia na kujifunza, nikutie moyo. Safari ya kujifunza ni safari endelevu. Huwa haishi leo, haishi kesho. Kila siku ukiamka jifunze kitu kipya. Kama leo ambavyo tumeangalia mfumo huu wa banda ambao unaweza ukautumia. Sio lazima utumie mfumo huu tu, iko mifumo mingi, lakini huu pia unaweza kukuongezea jambo kwenye safari yako ya ufugaji. Unaweza ukapata eneo lako ni dogo, lakini unataka ujenge chumba na ndani uweke mabanda, uweke kuku wengi, basi unaweza kutumia mfumo huu kuweza kufanya vizuri. Lakini kumbuka pia, kama ambavyo tumesema, tunaelekea msimu wa Krismasi, msimu wa mwaka mpya, kuna matukio mbalimbali. Hakikisha ukosi kuku, kuku wapo, kuku wanapatikana, hakikisha unatutafuta na unaweza kujipatia kuku hawa ambao ni wazuri kwa nyama, lakini pia ni wazuri kwa ajili ya kufanya biashara. Nikutakia wakati mzuri na uwe na wakati mzuri katika kuendelea kujifunza. Bye bye.